Tumekuwa tukienda mwaka hata mwaka tukifanya hii challenge kwa wanafunzi kushiriki mmoja mmoja, kwamba wanapewa pesa ambayo ni virtual, pesa ambayo sio halisi, iko kwenye system, na unajifunza namna ya kuwekeza ile pesa ili iweze kutengeneza faida, na baadaye wanafunzi wale ambao wameweza kukuza zile portfolio zao walikuwa wanashindanishwa kwa pia kushiriki kwenye maswali, kujibu maswali kuhusiana na masoko ya hisa na mitaji, na wale washindi wanapewa zawadi. Shindano hili tumeliona toka 2014 mpaka sasa limetoa viongozi, limetoa wawekezaji, limetoa wafanyabiashara, limetoa wafanyakazi katika hizi brokerage firms.
Kwa hiyo hii sisi tunaitumia kama fursa ambako wanafunzi wetu sasa darasani watakuwa wanajifunza ile elimu ya fedha na kuwekeza, lakini pia watakuwa wanatumia sasa hii challenge kama sehemu ya kujifunza kwa vitendo, maana watakuwa pia na watafanya na mentors, watakuwepo kwenye investment clubs, yani klabu za kuwekeza, na kule watakuwa na mentors, watakuwa wanafundishwa jinsi ya kununua na kuuza hisa. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanafunzi wetu wataweza kujifunza kwa vitendo, na pale watakapohitimisha sasa elimu yetu ya CBE watakuwa tayari ni wanaweza kuwekeza, pia wanaweza kujiajiri kupitia kwenye hizi capital markets kama brokers, lakini pia wataweza kuajiriwa kwenye soko la capital markets au soko la hisa.
This is a very good challenge, Stellar Investment Challenge, ambayo itatusaidia sana kuweza kujua the practical application of what we learn at school. Kwa hiyo I take it very positively na I believe you're all eager to kuwa part of this challenge, na tunaamini ya kwamba hii challenge itakuwa sehemu ya kutusaidia sisi tuweze kukua zaidi katika career zetu, kuweze kukua zaidi ya kufikia lengo la financial freedom at the end of the day.
Azam TV, burudani kwa wote.